Ama hakika mimi hapa nimeemewa kwa sababu mambo mawili. Jambo la kwanza, huu msiba wa kwangu, maana yake mimi na Mpoto tuko miaka mingi, miaka mingi sana tangu anaoa. Mamake mzazi nimemzika mimi, mimi ndio nilikuwa kiongozi wa msiba wa mama yake. Dada yake Bure nimemzika mimi, na leo napata nafasi ya kumzika mkewe. Hii fursa kubwa sana. Wakati ndugu yangu bosi wangu Mtinika, meya wa manispaa ya Temeke, ananipa jukumu hili kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, hakujua kwamba ananipa mimi ndugu wa Mrisho kindakindaki. Kwa haya, kwa niaba ya wana CCM kata ya Kijichi na hususan Mbagala Kuu na sehemu zingine zozote, kwa niaba yao chini ya mwenyekiti Abdallah Limbanga, tunasema tunatoa pole nyingi sana kwa Mrisho Mpoto. Tunajua mtu asiyepitia mtihani huu anaona kama rahisi tu, lakini mimi nimeupitia, nishawahi kuondokewa na mke. Kwa hiyo najua miaka mitatu ndani ya nyumba nilikuwa sitoke, nalala tu ndani. Katika hali iliyo, Mrisho anapitia kipindi kigumu. Kila mtu anaweza kafikiri tu ni jambo jepesi jepesi, lakini lina uzito sana kuondokewa na mwenza. Kuondokewa na mwenza tofauti kuondokewa. Mrisho Mpoto anapita kipindi kigumu, lakini ndio hakuna wajibu. Sote lazima tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, manake sote tutapitia huko. Pole sana mdogo wangu, pole sana Manju na ndugu zako, pole sana wasanii, poleni sana wakina mama huko hapa mko naye karibu Di Mariam. Kwa haya machache nasema pole sana na asanteni sana.
Asante mzee wangu Bina kwa maneno mazuri. Ndugu zangu mlihudhuria, sasa tumemaliza salamu za rambirambi kwa baadhi ya watu. Sasa tuingie kwenye itifaki ya viongozi wetu, lakini nawiwa naomba nitengue kidogo ndugu yangu Shaffih Dauda, walau dakika moja, nusu dakika tu kwa niaba ya Clouds. Karibu nusu dakika. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mstahiki Meya Temeke, jiandae kwa ajili ya kumkaribisha kiongozi wetu Shaffih Dauda, walau nusu dakika. Karibu sana.
Asalamu alaykum. Poleni sana ndugu zetu wafiwa. Kwa niaba ya Clouds na vyombo vya habari kwa ujumla, huu msiba umetugusa kwa kiasi kikubwa. Mwenzetu Mrisho Mpoto sio tu mdau, ni familia, ni mwenzetu ambaye kwa nyakati zote tumekuwa naye. Tulipopokea hizi taarifa ilikuwa ni pigo. Kama nilivyotangulia kusema, binafsi pamoja na Clouds na wanahabari wenzangu, tunakupa pole ndugu yetu pamoja na familia kwa kumpoteza ndugu yetu. Naamini Mwenyezi Mungu atakujalia nguvu wewe pamoja na familia katika kipindi hiki kigumu. Pole sana ndugu yetu.
Asante my brother. Okay. MC Babu Ayubu, naomba umlete Mheshimiwa Mstahiki Meya. Uniambie una neno kidogo, mlete Mheshimiwa Mstahiki Meya, kaka yako Mrisho Mpoto, karibu sana. Mlete Mstahiki Meya hapa aje kuzungumza kwa niaba.
Sije nikaanza ndugu wananchi na mtu hapana. Ndugu waheshimiwa, mimi naitwa Ayub Abdul Nuru Biemerwa Hamisi Mbili Kataijwa Rukaibukamurwe Goshora Mtabiginzi Bwarwabu Kambarara ama MC Babu Ayubu. Niko hapa kukupa pole kakaangu. Ni sehemu umetutoa mbali wasanii wengi. Na wewe ndiye mtu wa kwanza kipindi kile nawafundisha kina Steve Nyerere kuigiza sauti. Nafikiri ulikuwa ukinipa moyo enzi za Juliana kule kipindi kile, hata ulikuwa bado mwembamba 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 kama mimi.
Kwa mara nyingi unatuambia mtu anapokuwa katika situation fulani ni vema ukamtia moyo, na mimi ulikuwa unanitia moyo hata juzi nilipokatwa kule kwa wajumbe ambapo japokuwa ulinitia moyo ukaniambia katiwa huku huku, yani nilikatiwa pale pale nyumbani kwangu kwenye familia, kula zikutosha, wakaniambia huna sifa kabisa, ishia hapo hapo kula kwa wajumbe kabla hujaenda. Kwa kweli tuko hapa kwa niaba ya wasanii wenzangu, waigizaji wakongwe, kukupa pole kwa niaba ya wenzangu, tunakupa pole sana sana. Tupo na wewe katika kipindi hiki kigumu. Na bila kupoteza muda,
Kwa mujibu wa sheria namba 2 ya mwaka 1963, nataka nilieleze wazi hili hili kwamba mheshimiwa, tunakupa pole kweli kweli. Na bila kupoteza muda, ninakuomba Mheshimiwa Meya Mtinika uje hapa uweze kutoa neno. Karibuni na asanteni.
Katibu.
Asalamu alaykum. Tunawashukuru sana na nitasema mafupi, lakini mpaka sasa ratiba yetu inakwenda vizuri na hadhara yetu hii ina viongozi wengi wakubwa, ina wazee wetu, yupo mzee Kanali Rubinga, yupo kaka yetu Shaban Kisu, yupo mzee wetu Jamali Luambo, yupo mzee wetu Ugwa Ugwa na wazee wengi sana wapo katika hadhara hii. Kwa hiyo kutokana na ratiba tulizonazo za protocol hapa, mimi tu nitakapomaliza kusema machache ambayo nayasema kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, ambapo hapa wapo waheshimiwa madiwani mbalimbali ambao sasa tunaitwa madiwani wastaafu, wapo hapa wenye viti wa serikali za mitaa, wapo hapa wawakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke, kaka yetu Titus Mapunda, yuko hapa katibu tawala wa wilaya. Kwa hiyo hapa wapo viongozi wengi. Sisi wote, mimi kwa niaba yao tunatoa pole sana kwa kaka yetu Mrisho Mpoto. Kaka yangu mkurugenzi wa manispaa ya Temeke yuko hapa, naye ameniambia meya, utasema tu kwa niaba yangu. Waheshimiwa madiwani wapo hapa, wamesema nitoe salamu zao. Kwa mimi natoa salamu za wananchi wenzangu wote wa Temeke, natoa salamu za wazee wetu, za mashehe wetu, za wachungaji wetu wa maeneo haya. Lakini pia Mrisho Mpoto anaishi vizuri na majirani. Natambua kutokana na muda hatujapata muda wa kutoa nafasi kwa kila jirani, lakini pia tunatoa salamu kwa niaba yao. Kaka yetu Mrisho Mpoto anawashukuru sana majirani zake wote kwa kumkimbilia, wadogo zake wote, marafiki zake wote, wote hao mimi ndio natoa salamu kwa niaba yenu, ili tuokoe nafasi ya muda, kwa sababu tuko nyuma ya muda. Basi kwa salamu zangu hizo za wananchi wa Temeke na wote tuliomkimbilia kaka yetu Mrisho Mpoto, sasa nitoe nafasi hii kwa baba yetu afande wetu wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Afande Mlilo. Yeye atatoa salamu alizokuja nazo kwa niaba ya viongozi wote wanaoanzia ngazi ya mkoa na kuendelea. Kisha baada ya yeye sasa, ratiba itakayofuata itakuwa ya viongozi wa dini kutuongoza kwa mingineyo. Baba yetu Mzee Muliro, karibu sana, utoe salamu kwa niaba ya viongozi kwa renki yako ya mkoa na kuendelea mbele. Karibu sana.